Mfaume, nakuona umenyuka uzi wa Taifa Stars.
Naam.
We ni Mtanzania halisi kabisa.
Mimi bwana, katika mwili wangu sina tattoo, na ndui tu. Nadhani jibu tosha.
Mtanzania kabisa. Ya, tunaona timu zetu hizi mbili. Turudi kwenye upande wa Simba na Yanga. Ipi timu yako hapo?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, naomba nikuulize swali. Umeniambia mimi ni Mtanzania, nimevaa uzo Tanzania.
Ya,
Nikakwambia kwamba mwilini mwangu sina alama ya tattoo.
Una ndui tu.
Sawa. Ukiweza kujibu swali hili na mimi swali lako la Simba na Yanga na kujibu. Ndui ipo mkono gani, wa kulia kushoto?
Mkono wa kushoto.
Jamani. Basi swali lake la Simba na Yanga hilo sasa. Tuendelee dada. Tena jibu lako ushajibu.
Ni
Huu mkono wa kulia jamani wa Tanzania.
mkono wa kulia.
Kwa hiyo kakosa akasema kuna kushoto, swali lake la Simba na Yanga alipo. Tuende swali jingine.
Jamani, kwa hiyo kukosa moja na mimi sijibiwi.
Bana, kwanza niwapongeze Zanzibar kwa ushindi mkubwa sana waliopata katika mashindano ya Mapinduzi, na nimefurahi kuwaona watu tunaowapenda sana, watu muhimu sana katika taifa letu Tanzania.
Zanzibar Heroes. Yeah.
Nimefurahi kumwona Dr. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan juzi katika maonyesho ya Mapinduzi, na pia vile vile pia nimefurahi kumuona Mheshimiwa Rais Mwinyi, na pia vile vile akuchoka, ameonyesha uzalendo wake, akahamia mpaka kwenye mpira.
Mwinyi. Dakika 90 akamaliza.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuna upendo sana. Nazungumzia tuna upendo kwa sababu gani? Ukiangalia hata ndege zetu tunaashiria upendo.
Yeah.
Tunaashiria upendo kwa sababu gani? Tuna mnyama au stika twiga upo na narudi sasa.
Twiga.
Majirani zetu Kenya wameweka kifaru.
Yeah.
Ni kifaru. Sasa kifaru ni mnyama ambaye ukimzingua dakika 0 tu, hata usipomzingua akishakuwa na kisilani tu. Ukienda si Filipino si wapi wameweka eagle. Eagle ukimsahau mtoto anampitia.
Anamnyakua.
Kwa hiyo naweza kusema niipongeze awamu yetu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kudumisha amani na upendo, na ni ishara kubwa sana kwa mataifa mengine kujifunza. Sisi tumemweka twiga, wao wakamweka swala au wakamweka mnyama yote ambaye hana matatizo, lakini sasa wenzetu wanaweka kifaru, sio wanaweka eagle.
Kifaru.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa hiyo naweza kusema kwamba Tanzania ni nchi ya amani na tunaipongeza kwa ubunifu wa Tanzania.
Yeah.
Ndege zetu nzuri zina stika nzuri na mengi makubwa yatafuata mwaka huu 2025. Tunaamini serikali yetu imesimama imara
Uzuri ni kwamba Mfaume anapenda mpira na
sana. Na ucheza kwanza, angalia kwanza mguu. Umeona huu mguu?
Cameraman tuzumie mguu.
Hebu angalia kwanza. Umeona huu kaka? Ujue hata ngumi, kwa sababu gani watu wanawapiga wanaanguka, wanawapiga watu ujue ngumi haitokei juu.
Nini?
Msingi wa ngumi unatokea chini.
Balance.
Na ndio maana boxer footwork lazima kwanza chini uwe vizuri. Na ndio maana sisi watu wanatuona, hawa jamaa mbona wakipata mechi wanakimbilia kambi kupanda milima, sio, sisi tunatumia mfumo ambao chini kwanza lazima miguu iwe vizuri. Hata nyumba kama msingi hauko vizuri, nyumba haiwezi kuwa imara wala haiwezi kudumu. Kwa hiyo msingi wewe ukiangalia mguu kama Simon Msuva vile au Shabalala. Ya Shabalala kakoma sana. Kwa hiyo naweza kusema mpira naucheza na naujua, ila nimeshacheza sana.
Yeah.
Ndio hivyo, nilikuwa namba 9, lakini katika mechi 10 nilikuwa sifungi hata goli moja. Kwa hiyo naweza nikasema ya.
Ha?
Kwa hiyo nikaacha na mpira nikaingia kwenye boxing.
Yeah. Tunaona timu zetu za Simba na Yanga. Simba imeweza mpaka sasa hivi Simba imeweza kufuzu kwenye hatua ya robo finali kombe la shirikisho, na Yanga baada ya mechi yao ya Al Hilal kule Mauritania wameweza kupata zile alama tatu. Kibarua kimebaki kwao hapa nyumbani siku ya Jumamosi, anaenda kucheza dhidi ya MC Alger ambaye anahitaji pointi 3.
Mimi ya kwanza
Tamanio lako ni lipi ukiwa tayari Simba kafuzu kwenda kwa Yanga?
habari za Simba na Yanga ukiniuliza swali mimi nakuuliza swali. Mimi nitakuwepo na wewe utakuwepo.
Mimi nitakuwepo uwanjani mapema sana.
Sasa nitafurahi sana kula uzi wako wa Tanzania ukiashiria kwamba nakwenda kusapoti Yanga, lakini pia vile nakwenda kusapoti taifa langu ya.
Yeah. Yeah. Tamanio yetu timu zote zipite.
Na Simba pia ikicheza Tanzania na nchi yoyote nitakula uzi wangu wa Simba, nitakwenda kusapoti Simba na nitakwenda pia kusapoti Tanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanatuwakilisha vizuri kimataifa na tunazidi kuwaombea kama Simba wapo katika kombe la shirikisho, Yanga wapo CAF.
Okay.
Naweza kusema yote ni
Wako champion. Kuna Yanga yuko yote ni mashindano ya CAF ila kategori mbili tofauti.
mashindano wanacheza kwa mfano
Yanga akiwa Champions League, huyu akiwa Confederation, shirikisho na klabu bingwa.
lakini wanacheza mataifa kwa mataifa, au Simba na Mtibwa au Simba na basi tunawaombea kwa sababu naweza nikasema kwamba wote wanawakilisha taifa.
Yeah. Wote wanatoka nje.
Dua nyingi kwao. Mimi siangalii kombe kubwa, si kombe dogo, si dogo kubwa.
Sure.
Mimi naangalia wanacheza kuliwakilisha taifa, na ndio maana hata Dr. Samia Suluhu Hassan hajaangalia hilo ukubwa wa Simba akishinda
Support kwa wote. Milioni 5.
anatoa pongezi kwa kuweza kufanya vizuri, na Yanga akishinda pia vile vile anatoa pongezi.
Anatoa pongezi.
Kwa hiyo hii ni vita ya nchi kwa nchi, sio ukubwa wa ligi au ukubwa wa nini. Hii hata mimi pia nitakuwepo kwenda kusupport Simba, nitakuwepo kwenda kusupport Yanga na timu yoyote. Hata nikisikia Azam au Mtibwa au Tabora inacheza na timu ya nje, mimi nakuwa nyumbani kwanza. Ndio maana nimekwambia mimi sina tattoo bali na alama nini?
Ndui.
Ipo mkono gani?
Wakulia. Ya Mfaume, tuna sasa hivi tuko baada ya mashindano haya Simba na Yanga kwenda kuqualify, tuko kwenye maandalizi ya kuelekea CHAN. Na CHAN nchi wenyeji tumepewa Tanzania, Kenya na Uganda. Yapi matamanio yako katika kikosi cha Kilimanjaro Stars kuelekea CHAN?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba sasa hivi kwenye michezo Tanzania watu wanatuhofia. Nikisema watuogopa nitakuwa kidogo napindisha. Watu wanatuhofia. Kwanza niwapongeze benchi la ufundi. Hapo bado kidogo niteleze. Nitaka niseme kamati.
Kamati ya mashindano.
Kamati ya ufundi. Kwenye mipira sinasikia kuna kamati ya ufundi na benchi la ufundi. Sasa mimi niwapongeze benchi la ufundi pamoja na makocha na matrena pamoja na viongozi. Unajua sasa hivi wachezaji waliopata nafasi kwenda kushiriki katika mashindano tukianzia ligi hawa Simba na Yanga, tunaona ni wachezaji kweli, kwa sababu watu wanajua Mheshimiwa Rais anatutizama na watu wanafanya vizuri. Kwa hiyo naamini hata Taifa Stars, Kilimanjaro Stars itaweza kufanya vizuri. Itaweza kufanya vizuri sana, na hii ni fursa kwa wachezaji wa ndani ambao hawakupata nafasi ya kucheza nje kama tunavyoona kina Samatta, wakina Msuva.
Samatta, Msuva.
Kwa hiyo wao watakavyojitolea ni kujitengenezea maisha yao mazuri ya baadaye.
Baadaye.
Kwa hiyo naweza nikasema ni dua, tunawaombea na tutawasapoti na tunaamini tutategemea kumuona Nado wa Yanga akichezea Liverpool, wa Azam.
Nado wa Azam bwana.
Hivi hapa katikati walimtaka nini? Aya, Nado wa Simba nimeweka usawa.
Nado anacheza Azam Mfaume.
Uone. Azam nimeteleza ulimi una mfupa.
Sio mambo yako. Wewe ni shabiki tu.
Mimi pia nimecheza namba 9 nzuri, ukiniambia nikupangie list hapa ya Taifa Stars na kuanzia na Aishi Manula, ukija huku kuna Kibwana, ukija huku kuna Shabalala, kuna Mwamnyeto, hao wote wachezaji wa ndani.
Striker asiyekuwa na goli. Tuongee kwanza afu baadaye utanipangia kikosi ambacho unatamani wachezaji wa ndani unatamani kwenye list ya kutajwa wawepo, baadaye utanipangia.
Kwa sababu kwenye kupanga nikija kumtaja kocha wangu, na majaa, kwa sababu na wewe pia upo kwenye move utaitikia.
Utanitajia
Watu watakaoniona watakaonisikiliza wataona jamaa hapo akamtaja kocha wake.
Dimbani. Dimbani.